Mfanyabiashara maarufu kutoka Kenya na socialite ANERLISA anaendelea kutoa madini juu ya maisha kwa ajili ya wale wote ambao wanamfuatilia kupitia Instagram yake. This time asubuhi na mapema ameamka na ameamua kutoa madini haya kwa ajili ya wadogo zake, wale mabinti ambao amewapita kiumri, na anawashauri kwenye mambo ya msingi matatu. Anawashauri kuhusiana na kazi, as in kutafuta pesa, anawashauri pia kuhusiana na ndoa, lakini pia anawashauri kuhusiana na utayari wa kuwa na mtoto. Kupitia Instagram story yake, ANERLISA anaandika, ushauri pekee ninaoweza kutoa, tafuteni pesa na kumweka Mungu karibu sana, mengine yatafata. Kwa shabiki wangu ambaye bado ni wadogo, jilindeni mpaka upate kazi au ndoa inayostahili. Mtoto katika ndoa sahihi huwa anabarikiwa, lakini kama hutaki ndoa, at least baba wa mtoto wako awe tajiri, na sio tajiri wa magari kwa sababu yanapungua thamani, na maanisha utajiri wa biashara yenye mafanikio na yenye future. Anaendelea, anaandika, siku hizi inabidi uangalie mustakabali wa watoto wako, lakini tafadhali usisahau kwanza kuweka mambo yako sawa ili uwe mama mtoto ambaye hana usumbufu. Anamalizia na kusema kwamba mwisho, usiruhusu mtu akushinikize kupata watoto, lazima uwe sawa kiakili, kwani watoto watahitaji umakini na upendo wako wote. Basically anachokizungumzia hapa ANERLISA ni ile pressure ambayo kwa sasa imezunguka kwenye jamii, especially kwa vijana, haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume. Unakuwa unaulizwa na washikaji zako ambao tayari wana familia au wameoa, unaoa lini, umeshaelewa? Na kama hauna mtoto mpaka umefikisha umri fulani, basi wanakuwa wanakuuliza labda lini unapata mtoto, lini utapata mwanamke ambaye utazaa naye au utapata mwanaume ambaye utazaa naye, na maswali kama hayo pia yanatoka sometimes kwa wazazi wetu. So anachokizungumzia hapa ANERLISA ni kwamba uwe tayari kwa mambo kama haya kabla hujaamua kufanya maamuzi makubwa kama hayo kwenye maisha yako. Ndio maana kauli yake ya kwanza alianza na kusema kwamba ushauri pekee ninaoweza kutoa ni tafuteni pesa na kumweka Mungu karibu sana, mengine yatafata. So kama utaona ushauri wa ANERLISA ni miongoni mwa issues ambazo zinakugusa wewe kwenye maisha yako, unaweza ukaufuata. ANERLISA ni kufahamisha kwamba ni miongoni mwa wafanyabiashara maarufu nchini Kenya, anatoka kwenye familia ya kitajiri na pia alishawahi kuwa mke wa msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, namzungumzia BEN POL.